Makame. Elbow hii kikubwa tunaimalizaje? Muda wa kuambiana ukweli, inawezekana haiwezekani?
Iko both side, ni ngumu sana Yanga kushinda kombe. Ni ngumu, ni ngumu sana.
Tunaenda kikubwa sasa, tunaambiana ukweli.
Ni ngumu sana Yanga kushinda kombe. Kushinda mechi ni ishu nyingine. Kuchukua ubingwa ni ngumu sana Yanga, lakini inawezekana. Naomba nieleweke vizuri. Ni ngumu sana Yanga kushinda kombe. Sio mechi. Mechi inawezekana kushinda, lakini inawezekana.
Ila inawezekana.
Inawezekana vipi? Na ni ngumu vipi? Tuanze na ngumu. Ngumu ni kwa sababu goli linaweza likazipa mtego timu zote mbili. Goli la kwanza la USM Alger litawapa mlima Yanga. Wanatakiwa Yanga waliepuke hilo goli. Wakati goli la kwanza la Yanga litawapa nguvu Yanga na kuwapa mtego USM Alger. Maana Yanga inabidi walitafute. Wakati USM Alger anatafuta goli, Yanga wanatafuta goli, lakini kila mtu anatakiwa kuhitaji usalama. Ila mwenye uhitaji zaidi ni nani? Ni Yanga. Manake nafasi yake ya kuondoka, kuacha na mapengo nyuma kwenda kutimiza desire yake, kwa maana ile hamu ya kupata goli ni kubwa zaidi kuliko USM Alger. USM Alger akiamua kucheza comfortable dakika 30 anaweza akawapa mlima zaidi na pressure Yanga kwamba imeshashindikana jambo, tufanye nini?
Mkame.
Unaweza ukawa frustration mchezoni, ukapata kadi, ukaona kama unaonewa kwenye baadhi ya matokeo kutokana na ile desire kubwa. Lakini yote kwa yote, kama Nabi ataiona ni fainali ya mwisho, dakika 90 za mwisho, hana cha kupoteza.
Poteza.
Anatakiwa kuzingatia first 11 isiyokuwa na majaribio. Yaani kila mchezaji ambaye anatumiaga single nafasi, kama kuna mchezaji ana akili kubwa anaweza kabadilisha kitu chochote kigumu uwanjani kuwa kirahisi, anatakiwa kuanza mchezo wa kesho pasipo kujali nikimwanzisha fulani naweza nikafungwa goli la haraka, nisipomwanzisha fulani itanipa ulinzi.
Yoyote. Chukua risiti kabisa. Ngapi ngapi?
Kwa upande wa magoli naziona goli 3 zikifika.